Kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut, yule ambaye anamwamini Allah na Siku ya Mwisho kuwa ipo na atalipwa au ataadhibiwa, falyaqul khaira, aseme jambo lililokuwa sawa, atamke neno ambalo litakuwa na kheri. Kama huna neno la kheri kwa maslahi ya dini yako, kwa maslahi ya wewe binafsi, kwa maslahi ya familia yako, uskut, kaa kimya. Tupo katika mwezi ambao kila mmoja anahisi ana haki ya kuzungumza. Kabla nitatakallam, tadabbar. Hizi siku tulizo nazo, siku za kisiasa, kila mmoja anaona ana haki ya kuzungumza. Kabla hujazungumza, tafakari neno, isiwe ni neno litamka kesho ikawa ni hasara kwako. Tafakari hili neno ninalolitamka hapa, manufaa yake kwa ajili ya akhera yangu liko vipi? Hili neno nalotaka kuzungumza, madhara yake kwa maisha yangu duniani na akhera liko vipi? Tusipokuwa makini, tukaachia ndimi zetu tukazungumza kila tunachotaka kuzungumza, ni hatari kwetu. Maafa mengi na majanga na mitihani mbalimbali imepatikana kupitia ulimi. Ndoa nyingi zimeharibika, zimevunjika kwa kupitia ulimi. Watu wengi wamepigana, wamevunja undugu kwa sababu ya ulimi. Watu wanapitana bila kusalimiana kwa sababu walitoleana maneno ambayo kila mmoja alipata jeraha ya neno. Kabla antatakallama akhil habib, ndugu katika imani, kabla hujazungumza, tafakari ni lipi unalizungumza.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.